Kwa hiyo leo tumewaita hapa, kuna wananchi wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao tumekuwa tunawatafuta kwa muda mrefu kutokana na matukio ambayo wameyafanya ya rushwa. Kuna mwananchi mwenzetu anaitwa Zakaria Hans Pope na Bwana Franklin Peter Lauwo, ambao Bwana Hans Pope yeye alijihusisha kutoa taarifa za uongo kwenye ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwamba Simba Sports Club wamenunua nyasi za bandia kutoka kampuni moja kutoka huko China kwa thamani ya shilingi 40,000, US dollar 40,577. Lakini uhalisia kamili ni kwamba zile nyasi zilinunuliwa kwa dola 109,499. Nia hapa ilikuwa ni kutokulipa mapato yanayotakiwa kulipwa TRA. Sasa kwa mujibu wa sheria ya kupambana na kuzuia na rushwa, hili ni kosa, na tumekuwa tukimtafuta kwa njia ya wazi, yani overt means. Raia huyu mwenzetu haonekani na hapatikani. Sisi tunachomtaka ajitokeze, aje ajibu tu haya mambo yalikuwaje, yalitokeaje, na sheria zipo zitamlinda kama hana hatia, na kama ana hatia basi itabidi awajibike kwa mujibu ambavyo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa inatoa adhabu na mambo kadhaa.